Mtazamaji mpendwa wa TBC1, tumsifu Yesu Kristo. Tubuni na kuiamini Injili. Huu ndio mwaliko ambao kanisa linatualika tunapoanza kipindi cha siku 40, kipindi cha Kwaresma, ambapo kinaanza kwa adhimisho la misa takatifu ya Jumatano ya Majivu. Na kipindi chako cha Kutoka Kanisani siku hii ya leo kinakujia kutoka katika kanisa kuu la Mtakatifu Patriki, Jimbo Katoliki la Morogoro, ambapo tunakuletea adhimisho la misa takatifu ya Jumatano ya Majivu, ikiwa ndiyo mwanzo wa Kwaresma. Mama Kanisa anatualika tutubu na kuiamini Injili. Anayetuongozea adhimisho la misa takatifu hii ya Jumatano ya Majivu kutoka hapa katika kanisa kuu la Mtakatifu Patriki, Jimbo Katoliki Morogoro, ni askofu wa jimbo hili Katoliki la Morogoro, Mhashamu Telesphor Mkude. Nikualika ungane nami katika kipindi hiki cha Kutoka Kanisani. Ni mtangazaji wako Pascal Mwanache. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ninakualika sasa tuungane na waamini hawa wa Jimbo Katoliki la Morogoro katika kumtolea Mungu sadaka hii ya misa takatifu katika Jumatano ya Majivu.
Katika kitabu cha nabii Yoeli: lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye ughairi mabaya. Neno la Bwana.
Ee Mungu uturehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi ni makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yako daima. Nimekutendea dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele ya macho yako.
Unifanye upya roho iliyotulia ndani yako. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu isiniondoke. Unirudishe furaha ya wokovu wako, unitengenezee kwa roho ya wepesi. E Bwana, unifumbue midomo yangu, na kinywa changu kizinene sifa zako.
Somo katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Ndugu zangu, basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msiipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nilikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Neno la Bwana.
Takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Siku zile Yesu aliwaambia wafuasi wake, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo, hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amin, nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena msalipo, msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin, nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena mfungapo, msiwe kama wanafiki, wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao, ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amin, nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, Ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini. Na Baba yako aonaye sirini atakujazi, atakujazi. Neno la Bwana.
Wapendwa katika Kristu, Kristu tumaini letu. Wapendwa, tumeanza leo hii kipindi cha pekee cha toba kinachoendelea kwa siku 46 kabla ya kuingia Pasaka yetu. Kipindi hiki ni kipindi cha sisi kujichunguza, kutambua kwamba tuko wazima kweli, si kimwili tu, bali na roho, na hasa kiroho. Tuko wazima kiasi gani? Jumapili iliyopita tumetambua katika Injili Bwana akimponya mmoja ambaye ni mkoma, na ukoma ni ugonjwa ambao unamfanya mtu kukosa nguvu na uwezo wa kufanya mengi ambayo wenzake au yeye alipokuwa na afya njema alifaulu kuyafanya pia. Ukoma humfanya mtu aonje uchungu zaidi pale inapofikia kuonja upweke. Yuko peke yake kwa sababu watu wamemtenga, ametengwa, ukoma umemtenga na watu wengine. Kwa Wayahudi ilikuwa ni kumtoa akakae na wakoma wenzake mbali kijijini, mbali na watu wengine. Sasa tunavyoona ukoma huu wa kawaida na ule upo na ni mbaya zaidi. Kipindi hiki ni kutusadikisha sisi kwamba tutake tusitake, ukoma upo na tunao kwa viwango tofauti, lakini tunao ukoma huu, na lazima tuchukue hatua kumjia Yesu na kumwambia, Bwana nitakase. Na yeye amekuja kwa sababu hiyo, atuguse, atutakase. Kipindi alipokuja na huyu mkoma aliposema, Bwana ukitaka waweza kunitakasa, na Bwana ametaka, hakumtakasa kutoka mbali. Wakati mwingine anaogopa kwamba ukimgusa mkoma lazima utatengwa kwa sababu wewe utakuwa najisi. Hakuhofu fikra za watu, mawazo ya watu, msimamo wao. Akaenda akanyosha mkono wake akamgusa kwa makusudi ya kumtakasa, na akamtakasa. Anataka kufanya hilo leo kwetu, tumpe nafasi katika kipindi hiki amguse kila mmoja wetu ili aweze kubadilika na kuwa katika hali nzuri zaidi inayotamanika, akubalike sio na wanadamu tu, lakini na pia hata viumbe wa mbinguni katika ulimwengu wa mbingu. Wapendwa, kwa sababu hiyo, katika kipindi hiki, ili kutupa sisi mwanga zaidi, kutufikirisha zaidi namna ya kuibandua katika ukoma huu, maaskofu katika umoja wetu, maaskofu Wa Kikatoliki tumewaandikia barua ya pekee katika kipindi hiki cha Kwaresima. Sitaisoma barua yote, lakini vizuri tukajua inatuelezea nini. Barua inatambua kwamba na inatuelekeza tutambue mwaka huu tunaanza makwaresima yetu Jumatano hii ya Majivu katika kipindi ambacho kanisa lote la Tanzania linatafakari upendo wa Mungu ulivyokuja na kutua Bagamoyo kwa njia ya misionari wa shirika la Roho Mtakatifu, Holy Ghost Fathers. Hawa walionja upendo wa Mungu, waliona ni vizuri upendo huu, mwanga huu, uzima huu wa usafirishi kwa wengine, kama Bwana alivyowahi kuamua kusema mapema, nendeni duniani kote mkawafanya watu wote kuwa wanafunzi wangu na kuwafundisha na kuwabatiza, yaani kuwapa huo upendo wa Mungu Baba uliokuja kupitia nafsi ya Mungu Mwana Yesu Kristo, ambaye amekuja kama mwanadamu mwenzetu kwa hali ile ya udhaifu, lakini bila kuwa na dhambi yoyote wala ya asili ya utenda mwenyewe, ili aweze kutimiza mapenzi ya Baba yake kukomboa ulimwengu akiwa safi na ni mtakatifu, takatifu, takatifu sana. Wamisionari wameliona hilo, wakana wafike na waje, wamekuja miaka 150 iliyopita. Leo hii sisi tunapokuwa hapa ni uthibitisho safi kabisa na tosha kwamba walifanya kazi nzuri, wakaeleza, wakasimamia, wakamleta Kristo kwetu, na wahenga wetu, wazee wetu wakapokea imani, wakaipeka mpaka kizazi chetu hiki. Kwa hiyo wao wametimiza hili jambo la kwamba wapeleke upendo wa Mungu kama Mungu alivyotaka kwa watu wote. Wamefanya kazi hiyo kwa miaka 150. Chonde chonde imetufikia sisi mwanga huu, upendo huu wa Mungu Mwenyezi usizimike na kufia mikononi mwetu katika awamu yetu. Kuna watu lazima sisi pia tuwaende, tuwa misionari. Kwa la kwanza, kama wenzetu tufanye misionari ule, sisi tuna misionari upo pia kwetu, yaani padre kama padre, askofu, shemasi, tupo katika kazi kama kuhubiri mnavyofanya sasa, lakini iko sehemu ambayo inakupasa wewe umpeleke Kristo hapo. Baba, mama uliyefunga ndoa, katika ndoa yako, katika familia yako, misionari hapo kumfikisha Yesu Kristo kwa hao. Lakini pia kwa wale ambao tunao ni majirani zetu, tuwafikishie upendo huo, mwanga huo. Ni nani? Wale Wakatoliki walioregea katika imani yao, wamelegea legea, hawana nguvu. Ameenda kanisani, akwenda Jumapili, anaona sawa tu, amelegea, anakuwa indifferent kwamba amekwenda akwenda, kama amepaa hajali. Lakini tuna wengine ambao wamekwisha pata imani hii, wametafsiri vibaya sehemu zingine za Biblia na maagizo ya hierarkia Kanisa Takatifu Katoliki, uongozi wake, wakatafsiri vingine na wamechukua watu wengine kwenda kuwa nao, wamekuwa wakubwa wao, maaskofu wao, wachungaji wao, sijui. Wanahitaji nao kujua mwanga halisi na neno halisi la Mungu Mwenyezi Yesu Kristo. Tuna kazi ya kufikisha huko. Na kuna wengine ambao wanafahamu Yesu kwa mbali, Kiasi cha kumwita jina lingine, kwa mfano Nabii Isa. Biblia haina Nabii Isa, ina Yesu Kristo. Lakini ni kupata mwanga kiasi, tunahitaji kufikisha mwanga huko, kufikisha upendo wa Mungu huko. Lakini pia kuna wengine ambao wamelisikia jina kwa mbali, wala ni moja kazi za majina wanayotajwa wengine kama ya kisiasa mbalimbali, lakini hawana uhusiano naye, na wengine hawana habari kabisa. Umisionari haukwisha katika miaka hiyo 150, lazima uendelee. Umisionari kali ya barua maaskofu, nataka kusema kwamba sisi tukumbuke swali na tulijibu vizuri swali lile aliloulizwa Kaini, ndugu yako yuko wapi? Ndugu yako ana hali gani sasa hivi? Unaridhika na hali yake? Unafurahia? Unafikiri unastawi zaidi bila yeye? Yuko wapi ndugu yako? Na Kaini alijibu jibu ambalo halikutoka kabisa kwa ufasaha tu moyoni mwake, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Maaskofu anataka tujibu swali hilo, yuko wapi ndugu yako? Ana hali gani? Na wewe unasikiaje? Unabweteka kwa hali yako bora na kumwacha alivyo, au inakuuma, inakusumbua, unaona ufanye kitu kwa ajili yake? Yuko wapi? Pengine yuko ndani ya familia yako, ndani ya nyumba yako hiyo hiyo, lakini pengine jumuiya, unapofanya kazi, unafanya shughuli zako. Maaskofu anapenda kuona kwamba kila mmoja ajione ni mlinzi wa ndugu yake, hususani ndugu ambaye ameumbwa kwa mfano wa Mungu na yuko karibu nayo. Na maana kujibu kwamba nawapenda watu wote ni sawa, nawapenda na Wachina ni sawa, lakini sahihi zaidi kusema unampendaje yule unaishi naye, kama ni mkeo, ni mmeo. Huyu roho yake nakuimia wewe, unaisaidia vipi? Au unaona kwamba mimi si mlinzi wa ndugu yangu? Watoto tulio nao katika familia, wale wenye shida mbalimbali, tunafikiriaje? Kwa hiyo tunasema tuna kipindi hiki kwa lazima tunaanza kwanza kufikiria miaka 150, na sisi lazima zamu yetu imefika kushika na kuendeleza mwanga huu, moto huu wa upendo wa Yesu Kristo. Tunasherehekea siku hii ya leo majivu haya katika mwaka wa 50 tangu maaskofu walipoandika barua na kuhoji kwamba mustakabali wa Tanzania ukoje. Walipohisi kwamba nchi inaanza kutetereka, kuna mambo hayaendi sawa, walihoji kwamba mwelekeo wetu na mtazamo wetu utatufikisha wapi? Miaka 50 sasa. Tunataka kuona baada ya miaka 50 sisi kama kanisa la Tanzania tumechangia nini? Tumerekebisha nini katika jumuiya hiyo? Iwe ni upande wa elimu, upande wa afya, upande wa mambo yote ya ustawi wa jamii au maisha ya wanadamu. Lakini tutambue pia maaskofu katika tujue kwamba mwaka huu 2018 tumeanza maandalizi ya sisi kujiandaa kumfikia jirani katika huduma za aina mbalimbali, na hasa katika kutafuta msimamo mzuri wa uongozi katika nchi, uchaguzi katika vijiji, vitongoji, katika kaya zetu, katika tarafa na wilaya zetu, katika mikoa. Inaanza mwaka huu.
Mwaka wa kesho ifanyike kwa maandalizi ya uchaguzi baadaye. Je, tunashiriki vipi? Au tunaonaje? Au tunakwenda na mawazo gani kwamba ndugu kwangu mimi ni yule ambaye tumezaliwa damu moja, familia moja tu, mwingine si ndugu yangu? Kwa kweli huyu tumetoka pande mmoja, kanda moja, sisi kwa kanda moja. Ni udugu huo tunaokuelezea, au ni ndugu kwa imradi amezaliwa na mfano wa Mungu, ni ndugu yetu. Tazameni jibu la Yesu lilikuwa, kama ninyi mtawapenda wale ambao wanawapenda tu, hampati mastahili. Na kama tampenda mtu, mnawapenda watu kwa sababu ni ndugu, basi hata wapagani hufanya hilo, halina sifa ya pekee, ni kawaida. Lakini mtakuwa wafuasi wangu pale mtakapokuwa mnaweza kuwapenda hata adui na kuwasamehe. Kumsamehe jirani yako wa ngazi yoyote, katika hali yoyote ile, lakini pia kwamba kumtendea mema pale utakapoweza kufanya kitu kwa sababu huyu ni ndugu yako, akipata shida yoyote yule umsaidie kwa sababu jirani yako. Kwa hiyo kuna mambo yanatuasa kisiasa, tuishi namna gani? Tuzingatie yaliyo mazuri, na mengine alitajwa vizuri katika Azimio la Arusha. Katika mambo ya kiuchumi, fanya biashara zako, jipatie tija yako, lakini kwa njia za halali na haki, bila kuingilia haki za wengine na kuwanyima haki zao. Tukafikirie pia wajibu zetu kama zile za kulipa kodi. Kuna watu wanatajirika sana lakini kodi hawalipi. Maana yake wananyima serikali mapato yake. Kutolipa kodi tulione ni kosa. Wapendwa, tukitazamia nchi ya Tanzania, nami nikitazama kwa makini, tunaona kuna mengi tuliyofanikisha. Wamisionari wamekuwa na mchango wao, dini Katoliki na dini mbalimbali zimekuwa na michango yake. Uchaji pia upo nchini, lakini tuangalie kwamba tusibweteke, tuendelee mbele zaidi, tukafanye zaidi, tuweze kujibu lile swali, ndugu yako yuko wapi na unamfanyia nini na unampa msaada gani? Inafaa tuliangalie hilo, hasa kwamba hata leo tumekaa katika amani nchini humu. Wengine wameweza kukimbilia kama wakimbizi katika nchi yetu. Ukiona vaelea vimeundwa, kuna watu wamegharamia, kuna imechukua muda. Tushukuru na tumwambie Mungu, sisi Tanzania tukurudishie nini Bwana? Mimi nitazame maisha yangu na wewe atazame maisha yako, na kila mmoja atazame maisha yake na ajiulize, nimrudishie Bwana nini? Na hili ndio swali la mtu binafsi, swali la familia, jumuiya, kigango, parokia, jimbo, nchi nzima na hata duniani kote, kanisa zima. Tunaingia kipindi hiki cha Kwaresma. Kwa hiyo tuna haya kufikiria, ni katika miaka 150 kutimia tangu misionari ameingia, miaka 50 kwa maaskofu waliporekebisha kutoa kwamba tutoe mwelekeo unaoeleweka, tusipotoke, tusiharibiwe kisiasa wala kiuchumi katika mataifa, katika utu wetu. Ni kipindi hiki ambacho tunajiandaa kwa chaguzi ndogo ndogo katika mitaa, vijiji, vitongoji, wilaya, mikoa na hatimaye nchi nzima. Tujiulize, huyu jirani tunamwonaje?
Umekuwa mlinzi kweli? Nimekuwa mlinzi wake kweli? Tumekuwa walinzi wa Watanzania wote? Maaskofu anapenda tufikirie hilo na tumpe Mungu jibu, sio la mdomo, la matendo. Na popote tunapoona kuna ukosefu, ndio niliyosema mwanzo, ni mithili ya ukoma, lazima tushughulikie na tumwambie Bwana, tumekosa, Bwana tuna ukoma, ututakase. Ukitaka waweza kututakasa. Na Yesu asemi nikitaka, sasa akitaka, nataka daima, na atanyosha mikono yake, atatugusa, tutatakasika. Tunapopata majivu leo, tulikumbuke hilo. Katika vipodozi vinavyowekwa madukani, majivu si mojawapo. Lakini leo najua mmefurika hapa kwa ajili ya majivu na sio poda. Kwa nini? Mnatambua tuko wa dhambi. Mnataka mguse kwenye uhalisia, dhambi ipo. Mnataka utakaso. Ni jambo jema mmekuja, jambo jema mchukue ujumbe mkafanyie kazi, mtakasike ndani na nje, nje na ndani. Na leo maaskofu anatuelekeza zaidi tuongeze utakatifu wetu kwa kuangalia jirani tunamtendeaje, wala tusiwe na jibu la ukorofi, kwani mimi mlinzi wa ndugu yangu. Nawatakia upokeaji mzuri na wa furaha wa haya majivu siku ya leo. Nawatakia Kwaresima njema ya Pasaka, tutaiongelea kwa wakati wake kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kristo tumaini letu. Ndugu zangu, tumuombe sana Mungu Baba Mwenyezi apende kuyabariki majivu haya kwa wingi wa neema yake, majivu tutakayojipaka kichwani kwa ajili ya kitubio. Tuombe. Ee Mungu, wewe hupendi wakosefu wapotee, bali wageuke. Usikilize sala zetu, upende kuyabariki kwa rehema yako majivu haya tunayotaka kupakwa kichwani. Kwa hiyo sisi tujuao kwamba tumetoka mavumbini, tufanye bidii ya kufunga Kwaresma, tujaliwe kupata maondoleo ya dhambi zetu na kupata uzima mpya, tuweze kufanana na mwanao aliyefufuka. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Pendwa, tumefukiziwa ubani. Baada ya kufukiziwa altare na matoleo yote yaliyo juu ya altare, tunamwomba Mungu kwa ishara hiyo kwamba sala zetu na sadaka hizi zipae kwenda kwake mbinguni, jinsi moshi huo unavyopaa kwenda juu, lakini pia ziwe na harufu nzuri kama ubani unavyopendeza katika hali hiyo. Kwa hiyo salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunatoa sadaka ya kuanzia Kwaresma na kukuomba tushinde tamaa mbaya kwa matendo ya kitubio na mapendo, nasi tukishatakaswa dhambi tuwe na ibada ya kuadhimisha mateso yake mwanao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye takatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe kwa njia ya mfungo wa kimwili unazuia vilema vyetu, unainua roho zetu, unatujalia fadhila na thawabu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika usifu adhama yako, enzi hukuabudu na mamlaka hukupigia magoti wakitetemeka. Nguvu na mbingu na nguvu za mbinguni na maserafi wenye heri wakuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu.
Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tukinywea kikombe hiki, tunatangaza kifo chako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujaza Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Patrick msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Telesphor Mkude, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza.
Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, sote kwa pamoja, kwa uchaji na kwa sauti, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu
na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo tulinde hadi tufikie uzima wa milele.
Amen.
Tuombe. Ee Bwana, sakramenti tulizopokea zituletee heshima yako, ili kufunga kwetu kukupendeze, kutupatie nasi dawa ya kutuponya. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Mungu Baba wa rehema ametupatia mfano wa mapendo kwa mateso ya mwanawe wa pekee. Tunamwomba awajalie ninyi baraka zake nyingi kwa kumtumikia Mungu na wanadamu. Mnaamini kwamba kwa kifo chake amewaepusheni na kifo cha milele. Tunaomba awajalie thawabu ya uzima wa milele. Kwa vile mnafuata mfano wa unyenyekevu wake, mjaliwe kushiriki ufufuko wake. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani.
Mtazamaji mpendwa wa TBC1, na kufikia hapo kipindi chako cha Kutoka Kanisani kwa siku hii ya leo hakina la ziada.
Nikukumbushe tu kwamba leo tunaletea adhimisho la misa takatifu kutoka katika kanisa kuu la Mtakatifu Patriki hapa Jimbo Katoliki la Morogoro. Adhimisho la misa takatifu ya Jumatano ya Majivu ambayo ndio mwanzo wa kipindi cha Kwaresma, imeongozwa naye askofu wa Jimbo Katoliki la Morogoro Mhashamu Telesphor Mkude. Kukuaga kutoka katika kipindi hiki siku hii ya leo, ulikuwa nami mtangazaji wako Pascal Mwanache. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ninakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyokujia kutoka hapa TBC1.